Waliyadhu billah. Tumuombeni Allah tabaraka wa taala atujalie tuwe ni wale ambao wenye kupenda vitu vya kheri na ni wenye kupenda watu wa kheri, ili tukafufuliwe nao, na atuepushe na kupenda vitu vya hovyo hovyo, vitu vibaya. Vitu vikubwa ambavyo vinapendwa sana duniani, kwanza mambo ya music, haya yanapendwa sana duniani. Halafu mambo ya politics, siasa, ni vitu ambavyo ni kitu ambacho kina wafuasi wengi sana duniani. Halafu football, mpira wa miguu, hivi vitu vina wafuasi wengi sana duniani. Maal asafi shadid, wahanga wakubwa ni Waislamu. Vitu hivi vyote hivi, wadau wakubwa, kundi kubwa la wapenzi wa vitu hivi ni Waislamu. Janga kubwa kabisa. Lakini wapo katika Waislamu ambao wao hutazama wasanii wao wanavaa vipi, na wao ndivyo wanavyoiga. Na ndiyo maana unakuta wengi katika vijana wa Kiislamu, yani kila baada ya miezi miwili mitatu unawakuta wana staili mpya ya unyoaji pamoja na uvaaji. Wenyewe wanaita fashion. Yani unaweza kumkuta leo amemogoa nywele za pembeni kidogo huku na huku naye akaondoa, alafu hapa katikati akaacha kibwenzi akazichana kidogo na kuzipaka mafuta, lakini ziko nyeusi vile vile. Lakini baada ya miezi mitatu unaweza ukakuta amemogoa hapa katikati, alafu ameacha huku pembeni, kisha amepaka na rangi ya njano. Mtazame sasa kwenye mavazi yake. Wenzetu katika vijana, tena ni Waislamu, walikuwa wakivaa nguo zao zimebana juu huku, alafu huku chini zimeachia. Fashion hiyo wenyewe wanaita. Alafu zikaenda zile nguo zikapotea zile. Zikaja nguo za kubana kweli kweli, yani kuvua kwenyewe huwa wanavua na mafuta pamoja na soksi. Lakini nguo hizi zilikuwa hazichanwi wala hazishushwi. Ikafika mahali wale waliotengeneza hizi nguo kama tight wakawa wanazishusha mpaka chini hapa ya makalio, alafu na zile fulana zao za juu huwa zinakuwa fupi, alafu hapa katikati huwa wanaonyesha zile nguo zao za ndani. Hii ilikwenda kidogo, naona kama inapotea potea. Wakaleta staili nyingine, hizi hizi nguo zao za kubana hizi wanazichana kwenye mapaja, wanaondoa vile vitambaa kabisa. Kwa hiyo yale mapaja yanakuwa wazi yale. Na kwa masikitiko mpaka wengine hivi sasa wanakuja kuswali na nguo zao wamechana kwenye mapaja, alafu kuna uwazi uwazi mule, wanakosa swala. Hii staili bado ipo, lakini ilikuja staili nyingine ya kuvaa vichupi. Yani watoto wa kiume tena wa Kiislamu wanavaa vinguo mpaka kwenye mapaja, vipensi pensi, alafu wanavaa na soksi ndefu mpaka kwenye miundi yao. Tena vile vile vichupi navyo wanashusha, wanavishusha nako, wanavishusha mpaka kwenye usawa wa chini ya makalio, ili waonyeshe zile nguo zao za ndani. Yaani mtu amevaa nguo ya kulalia hiyo hiyo naye anashusha. Ilifika staili watu wakawa wanavaa kiatu zile buti, mguu wa kulia kiatu rangi nyeusi, mguu wa kushoto kiatu rangi ya kijani. Na sasa hivi wanavaa nguo pana nzuri tu pana, alafu zinakatwa kule chini, hazipindwi. Pengine.
Kama mtu wewe hufanyi mazingatio, lakini sisi tutafanya sana mazingatio kwenye haya. Idha wewe ni mpenzi wa politics, ni mwanasiasa, unapenda sana siasa wewe, na unawapenda sana wanasiasa wewe, ndiyo vipenzi vyako na ndiyo watu ambao unawafuatilia, ndiyo marole model wako wewe, ndiyo viigizo vyako vyema wewe. Unapotaka kuangalia suala zima la uvaaji, huendi kokote, unaenda kumwangalia mwanasiasa wako unaompenda, anapenda kukata mikato gani, suti gani anazopenda kuvaa, kaunda suti, chulai, yote hayo ni majina ya suti. Anapenda kukata mikato gani? Au uvaaji wake yeye hupenda kadeti, huwa anafanyaje? Anapenda kuchomokia na mashati au na fulana? Anapenda kuvaa viatu vya aina gani? Unyoaji huwa ananyoa vipi? Utamtazama yule kipenzi chako na wewe utamuiga vile vile. Ndo rafiki yako bana, na rafiki huwa na kawaida ya kumuiga rafiki yake. Utaangalia na wewe ndio maisha yako yatakuwa hivyo, mavazi yako yatakuwa hivyo. Utatazama maneno yake huyo unayempenda huwa ya sampuli gani, ya kujigamba gamba, ya kutisha tisha watu, au maneno yake ya sampuli gani? Akiwa ni mtu wa maneno ya kujigamba gamba na kujisifusifu, na wewe utakuwa ni mtu wa sampuli hiyo hiyo, utachukua namna hiyo hiyo ya uzungumzaji. Na wewe unapokuwa unazungumza na watu kwenye kadmunasi za watu, utakuwa ni mtu wa kujigamba, ukimkopi yule mwanasiasa wako unayempenda. Ni mtu gani? Ni mtu wa kutulia na ndoa au ni mtu wa kurukaruka, leo ana huyu, kesho ana huyu? Akiwa hivyo na wewe utaiga hivyo hivyo. Na haya tunayoyasema yapo. Wapo watu ukiwa wewe mbona uko hivyo, akwambia niache bwana, ndio maisha niliochagua. Ndio maana mimi namkubali mtu fulani, namkubali sana, yeye anasema hivi na hivi, labda kwenye upande wa mavazi au katika upande wa mahusiano ya mke na mume, anasema yeye huwa anasema hivi na hivi, na mimi namkubali sana, na mimi nikaona nipite mipito hiyo hiyo. Yani ni Muislamu huyo, hatazami mtume amesemaje, mtume anavaaje, mtume anaishi vipi na wenza wake, aliishi vipi na wenza wake, mtume alikulaje, alisafiri vipi, aliamiliana vipi na majirani zake na ndugu zake. Wala hili halitazamwi. Mtu anatazama yule mwanasiasa wake anaishi vipi na ndugu, anaishi vipi na jirani zake, anaishi vipi na watu wake mbalimbali wa karibu, anavaa vipi, anakula vipi, lifestyle nzima ya maisha yake ikoje, na yeye ndivyo anavyoiga. Ndio muhanga mkubwa huu uliotupata Waislamu, ndio muhanga mkubwa uliotupata sisi Waislamu. Na wapo watu wao ni wapenzi wa mpira, wao ni wapenzi wa mpira, siku zao hazendi vizuri isipokuwa watazame vyama vyao vya mpira, timu zao zimetweet nini huko Twitter, au wameweka video gani huko YouTube ama Instagram au Facebook, wamechapisha chapisho gani kuhusiana na mambo yao ya mpira. Kila siku yeye lazima awe na taarifa, mchezaji gani anatarajiwa kuondolewa, mchezaji gani mpya anatarajiwa kuletwa, kuna maharibiko gani kwenye timu yao, nani anaonekana ananukia nukia kuondolewa, nani ataletwa. Timu yake Ina ratiba gani ya kimichezo katika mwezi huu, na wataenda mkoa gani na mkoa gani kucheza mpira, timu yake itasafiri nchi gani na gani kwa ajili ya kwenda kucheza mechi za ugenini, watasafiri kwa ndege gani, Air Tanzania au Egypt ama Dubai Air au Qatar Air. Taarifa hizi zote lazima awe nazo ili siku yake iende vizuri. Watu wa namna hii pia wapo. Hawa ni wapenzi kweli kweli kindakindaki wa mpira, na maumivu yao watu hawa ni kufungwa kwa timu zao au kusemwa vibaya wale wachezaji wao. Kwao kunakuwa na hali mbaya sana katika mioyo yao. Wana khiari wapigane, watukane, waumie, isipokuwa kuhakikisha wanawahami wale wachezaji wao wasisemwe vibaya, wanazihami zile timu zao zisisemwe vibaya, na wako tayari kwa hali na mali kuhakikisha wanatetea hawa wachezaji wao pamoja na timu zao. Nimetaja vitu vikubwa ambavyo vinapendwa sana duniani. Swali muhimu sana la kujiuliza kwamba wewe unawapenda watu gani? Swali muhimu la kujiuliza, na ni swali muhimu sana ambalo unatakiwa ukajiulize wewe na nafsi yako, moyo wako, wewe unawapenda watu gani au vitu gani unavipenda zaidi katika moyo wako? Ikiwa wewe unawapenda watu wa kheri, ndio vipenzi vyako, basi tambua hao unaowapenda watu wa kheri utakuwa pamoja nao siku ya Kiyama, utakuwa nao kundi moja siku ya Kiyama. Na ikiwa wewe ni mpenzi wa watu wa shari, basi kwa hakika utakuwa nao siku ya Kiyama, utafufuliwa nao kundi moja siku ya Kiyama. Kila mmoja anacho anachokipenda katika moyo wake, na kuna watu hao anawapenda katika hii dunia, anapendezwa sana na watu hao kuliko watu wengine. Mtu huyu anapendezwa sana na watu wa aina fulani kuliko watu wengine, basi ajue kabisa kwamba atakwenda kufufuliwa nao siku ya Kiyama.